Hali ya usalama nchini Tanzania ni shwari na vyombo vya ulinzi vinaendelea kuimarisha usalama katika maeneo mbalimbali licha ya kuwekwa na tetesi za maandamano. Shughuli za biashara katika baadhi ya maeneo zinaendelea kama kawaida, ingawa kuna sehemu kadhaa maduka yamefungwa. Daniel Similinye ni mkaazi wa mkoa wa Njombe na alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa ndugu Daniel Pati Similinye, ni mkazi wa mkoa wa Njombe, kijiji cha Masilu, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Nimekuja Njombe kuendelea na shughuli zangu za manunuzi ya bidhaa mbalimbali, lakini nimekuta hali ya amani iko shwari kabisa, japokuwa baadhi ya maduka yamefungwa, lakini maduka hitaji ambayo mimi nimekuja kufuata mahitaji yote yako wazi na wananchi bado wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, japo sio kwa kiasi kikubwa kama siku za nyuma.
Katika taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa na msemaji wa jeshi hilo David Misime, amesema hali inaendelea vyema na jeshi inawahakikishia wananchi usalama wao pamoja na mali zao.
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kuwajulisha kuwa hali ya usalama wa nchi ni shwari. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuimarisha usalama nchini sambamba na kulinda maisha ya watu na mali zao.
Aidha, Misime ametoa wito kwa wananchi kupuuza picha na video ghushi zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha maandamano katika baadhi ya maeneo nchini humo.
Aidha, Jeshi la Polisi lingependa kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuzipuuza picha mjongeo na picha mnato zinazoendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba kuna maandamano yameanza maeneo mbalimbali. Taarifa hizo sio sahihi. Wanatumia picha mjongeo na picha mnato za matukio ya nyuma kama vile ya tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 31 mwezi wa 10 2025.
Nikiripotia runinga ya ANNISAA, jina langu ni Athman Luchi.
Hii ni ANNISAA TV.